合作愉快。
Haya mtazamaji, wakati tunaendelea katika episode ya 38, basi tutakuwa tumeshuhudia kitendo hiki ambapo basi Miss Ma alipomshika tu mkono mgeni huyu, mwekezaji huyu, akaliona tukio hili kwenye macho yake. Kitendo hiki hakika kilimshtua sana, na kama ilivyo kawaida yake basi akajikuta basi kichwa kimeanza kuuma pale pale. Ni picha ambayo anaiona na mara nyingi akiona hivi basi ni tukio ambalo ndo linafuata.
要不要紧？
Sasa huyu jamaa akamuuliza, vipi uko salama boss?
我是头疼，
Hakika kichwa kinauma sana. Akamwambia Han Yuanbin, hakikisha mgeni hutomtolea mlango wa mbele, mpeleke mlango wa nyuma.
后门不要走。
Basi pale pale Mr. Zhao alimchukua mgeni ambaye basi anaitwa Mr. Yan akatoka naye. Kumbuka kwamba Mr. Zhao ni mkubwa kicheo kwa Han Yuanbin.
身体不
Atakuwa sawa lakini usijali, atakuwa sawa tu.
这边。
Sasa Han Yuanbin alielekezwa ampitishe mlango wa nyuma, lakini Mr. Zhao akasisitiza Mr. Yan apite mlango wa mbele. Kumbuka kicheo Mr. Zhao ni mkubwa kwa Han Yuanbin. Kwa hiyo basi kabidi kijana akae kimya.
又怎么了？
Umesema kwamba unaumwa tena?
是好多了。
Lakini sasa hizi najisikia vizuri.
要不然咱们换一家医院吧。
Au labda twende kwenye hospitali nyingine tukafanye check up.
这家
Xia Yuxing, wala hakuna haja ya kuhangaika bwana.
在
Mimi nafikiri ingekuwa vizuri tungeenda.
好啦。
Hebu nisikilize.
啊，
Naelewa kwamba unajisikia labda si vizuri sana nikisema kwamba mimi nakuwa katika hali hii mara kwa mara.
怎么样？
Hebu nikuulize kwanza, mzee anaendeleaje?
多了，
Yule mzee anaendelea vizuri.
怎么样？
Sijui hata ana kusudi gani, anataka aitishe mkutano wa waandishi wa habari.
来，
Basi wewe pumzika.
在酒店休息了，怎么？
Kwa hiyo Mr. Yan, hebu niambie vipi wewe unaendeleaje?
都不错。
Hakika mimi napenda kusema tu kama tumesaini mkataba, kazi zetu zitaenda kama kawaida. Muhimu ni yale tuliyokubaliana.
严总，再会。
Haya basi, nashukuru sana. Asante sana Mr. Yan. Haya, nafikiri tutaonana tena. Basi Han Yuanbin naye akawa ameondoka.
需要你们处理一下。
Wakati huo Han Yuanbin akiwa ameitwa, tunaona kuna dereva wa hoteli hii yupo ndani ya gari vile vile kama alivyoona Miss Ma. Vuta gari mafuta. Kaenda kamgonga yule mwekezaji Mr. Yan. Yaani kama vile Miss Ma alivyoona ndivyo ilivyotokea. Watu wakaanza piga simu, ita ambulance. Sasa unaona ilienda kuonyeshwa jinsi ambavyo ilionekana kwenye CCTV. Dereva, imebainika baada ya uchunguzi wewe ulimgonga huyu mgeni kwa kudhamiria.
解释了吗？
Unaweza kujieleza namna gani?
冤枉我了，我说了，我早上还在约，
Tafadhali bosi, usinielewe vibaya. Mimi nilikuwa nimelewa wakati wa kazi.
不认识什么严总。
Na sikuwa hata najua kama yule basi ni mgeni au ni nani. Mimi imetokea tu. Hivi wewe unajisikiaje kusababisha ajali hapa hotelini?
既然你
Basi akajiuma akasema, sasa kuanzia sasa we kijana, nitakupeleka polisi.
不用再来了。
Huwezi kusababisha madhara tena katika hoteli yetu.
严总的
Basi sawa bosi, lakini pia mimi nimeshaandika barua ya kuacha kazi. Hapo pembeni tunamwona Mr. Zhao yuko hapo pembeni anasikilizia kila kitu, hasemi chochote. Kumbuka tulishawahi kunotice ni kama vile Mr. Zhao ana lake jambo na hapendi mara kwa mara kusema chochote, lakini inaonekana wazi ni kama ndivyo ilivyo.
事情
Basi wakaagana pale, ikawa basi ile jambo humu ndani linazungumzwa na watu wawili waliobakia, I mean watatu waliobakia.
王总，
Hapa yuko Yuan Bin, lakini vile vile yuko Xie Yusheng. Sasa mimi nitafanya kitu gani kingine?
他是误伤，
Unaona sasa hapo tayari umeshamsababishia tena mtu majeraha.
只不过严总那边
Kwa hiyo Mr. Yan, hebu usijali, nafikiri hajaumia hata sana.
微的擦伤，
Ni mikwaruzo midogo midogo.
我们的合作有可能就此搁置了。
Nafikiri kitu kibaya ambacho amesema ni kwamba hataki tena ushirikiano ule, hata ule mkataba anataka uvunje.
酒店的车给撞了，
Nafikiri tuwe na umakini kidogo.
里
Hawa ndo watu ambao wanatuletea sisi fedha nyingi katika hoteli yetu. Ni vyema tukiwa tunajua jinsi ya kushirikiana nao.
态度一定要诚恳，务必把。
Sasa ikiwa kama tunazungumza jambo alafu hatulifanyi kama tulivyokubaliana, sijui mnaonaje? Yaani wewe unaonaje? Baada ya kuzungumza pale, akamwambia lakini hivi hauoni kama kuna kitu hakijakaa
你不觉
什么想法？
sawa? Unamaanisha nini?
先说银行贷款，
Kila tunapofikia wakati tunapokaribia kupata mikopo, kuna jambo linatokea.
好不容易就出
Kila ambapo tunafikiria wakati wa kufanikiwa kupewa mikopo, kuna jambo linatokea. Kuna wakati mwingine ikifikia wakati ambapo tunatakiwa kupeleka ripoti za mambo ya kodi, Ana jambo linatokea.
人想跟我作对。
Kasema nafikiri kuna mtu yuko kinyume na mimi katika masuala ya kazi hapa. Lakini usijali. Hata kama wangelifanya nini, nataka nikuhakikishie usalama wako, utakuwa salama nikiwepo hapa. Wakati unaitazama hii mtazamaji, tafadhali hakikisha una subscribe hapo.
我提醒一下陆真真，
Alikumbuka maneno ya Miss Ma, tafadhali hakikisha mgeni hatopita mlango wa nyuma, I mean wa mbele, utamtoa kwa kupitia mlango wa nyuma. Sasa kijana akatafakari sana kwamba maelezo aliyokuwa amepewa hakuyafata, na ndio maana limetokea tukio lililotokea.
怎么可能吧？
Sema lakini nini ambacho kinaendelea? Hiki ninachowaza ndio hicho kweli? Mara ya mwisho ali doubt kitu fulani kumuuliza Lu Chen Chen kwamba vipi katika siku za hivi karibuni wewe na pamoja na Miss Ma mmekutana? Je, amekugusa? Mmeshikana kabisa hivi? Akasema ndio. Sasa naona kama anaunganisha dots taratibu. Ndio sasa tunamwona yule dereva kumbe ana ushirikiano mkubwa sana. Ilikuwa ni mbinu chafu amepanga yeye pamoja na huyu bwana anaitwa Mr. Zhao.
好嘞。
Kashapewa hela yake, basi akawa anataka kuhesabu, akaambiwa wewe kahesabie nyumbani tusije tukakutwa hapa. Baada ya pale amewasha ndinga. Kabla ya kuondoka sasa, anataka atoe ripoti kwanza kwa mtu ambaye wanashirikiana.
宋总，都已经放心吧。
Ndio Mr. Song. I say jambo limeshafanyika. Wewe usiwe na wasiwasi.
什么叫摆平？
Unamaanisha nini?
你是黑社会啊？
Unaanza kuongea vitu visivyoeleweka. Nataka ripoti inayoeleweka.
解决问题。
Ukisema siku nyingine ukinipigia simu sema jambo limepata majibu.
只注重钱。
Basi sawa mzee wangu, usijali. Pesa huyu jamaa tushampatia na yeye mwenyewe anaelewa. Huyu kijana anajali sana fedha. Kwa hiyo nimeshamwambia lolote lile lisije likaibuka. Likiibuka lolote, basi mabaya atamkuta.
如果揭发出
Nafikiri ameshaelewa.
比如
Kwa mfano Linda
他有问题，
ana shida labda pengine.
去解决问题，
Unajua wewe ndio utakuwa kuwa unapata ufumbuzi wa mambo yake, yani utakuwa unaleta majibu. Sawa bosi, hilo nimekuelewa vizuri.
1号，
Nafikiri hakuna linaloharibika mzee wangu, kila kitu tulivyokubaliana ndivyo itakavyokuwa. Na hata hivyo pia tayari mwekezaji mwenyewe ameshakataa kufanya biashara na sisi.
我们有很多，
Kwa hiyo tayari tunaona kijana wetu, binti yetu hapa, binti Miss Ma, sasa atakuwa katika wakati mgumu sana. Na kuhusiana na watu ambao umeniagiza kuhusiana na Guo Yu kuendelea kumfuatilia, mimi nitamfuatilia. Nitafanya kile unachosema. Guo Yu pamoja na mama yake hawatakuwasiliana.
您放，我心里有数。
Wala usiwe na shaka yoyote mzee wangu, wewe hiyo niachie mimi.
没数。
Basi sawa, nimekuelewa. Lakini wewe makini sana.
好的。
Sawa bosi. Wakaelewana pale, jamaa akakata simu. Mtazamaji, nina channel yangu ya YouTube inaitwa Michael Lukindo Mr Informer. Ukienda pale wewe nenda subscribe pale, kuna mambo mengi mazuri pale. Lakini vile vile pia na tafsiri movie pamoja na kufanya recap kwenye channel yangu nyingine ya YouTube inaitwa ya Lukindo. Nenda search kwenye YouTube utaipata.
准备请我吃夜宵，
Vipi, mbona umenizinga hapa? Unataka kuninunulia dina? Kumwambia kuna jambo nataka tuongee.
对吧？
Haya basi sawa. Wakati alipokuwa anazungumza na Yuan Bin, kamruhusu yule msaidizi wake aende.
有没有 的病情？
Mimi nina swali. Hivi siku za karibuni umemwona kama Miss Ma akiwa anaumwa chochote?
我问他，他已经
Unataka kujua? Kwanza kwa nini unaniuliza hivyo? Si alishaenda kufanya check up?
我的意思是说啊，
Nachomaanisha labda wewe umenotice kitu chochote, kwa mfano vile Kai anavyokuaga na umwago wa kichwa mara kwa mara, na hasa pale anapokuwa labda ameshikana na mtu mikono na kugusana naye.
晕倒的有过身体
是真的。
Alafu unajua umepatia?
他帮我弄衣服，碰
Mara ya mwisho pia alipokuwa amenifunga zipi ya nguo yangu, alipatwa kizunguzungu kweli, akaanza kusema kama kichwa kinamuuma. Sijui kwa nini namtokea vile.
局长，
Au labda ana shida nyingine?
跟脑部有问题。
Maana yake huwezi jua, labda pengine ana tatizo lile ambalo linamsumbua la kichwa linazidi kuwa baya.
不 太清楚，
Kumwambia sina uhakika na tunachokisema.
但是我发现啊，
Lakini kuna namna ni kama vile nimegundua anapomshika Xia Yushang haguswi au kupata ile hali ya kizunguzungu kama ilivyo kawaida
有的时候，
出孔局长，那也不
yake. Hata kama angekuwa amemshika mtu mwingine. Anyway, mimi siwezi kusema sana bwana.
只是
Nimeshakuelewa, lakini nisikutie shaka lolote.
一直关，
Nafikiri atakaa tu sawa.
所以
Nimekuwa tunachunguza kujua anasumbuliwa na kitu gani. Hebu muulize pia Xia Yushang kama wewe si uko karibu naye. Jaribu kumuuliza kama na yeye pia amenotice kitu kama hicho.
Akasema sawa.
你突然间问这，
Lakini hivi kwa nini mara kwa mara unaniuliza sana vitu vya Miss Ma wewe?
今天我在酒店
Unajua tulikuwa na mtu ambaye amekuja kusaini mkataba na sisi, anaitwa Mr.
了 一些事，我蓄意为之的，
Yan. Pana ajali iliyojitokeza. Sasa inakuwa kama nahisi hii ajali ilikuwa ni ajali ya kupangwa. Mpaka huyu mtu ameamua kuachana na sisi, hataki tena biashara na sisi.
万不要给可。
Mimi nafikiri tusiingie kwenye shida yoyote na hasa kumuingiza Kai katika shida yoyote.
无故给
Ikiwa tutajua anasumbuliwa na nini, tutakuwa tunamweka mbali na matatizo. We naye bana, unataka kuniambia vitu vyako vya kazi, mimi sina muda. Binti huyo akasepa zake. Inapofika mapema asubuhi ni kawaida kabisa ya Kai, ama unaweza kumuita Miss Ma, mkurugenzi mtendaji katika hoteli hii, baada ya baba yake kuanza kuugua kwa muda sasa, anapenda sana kufanya jogging. Wenzetu wanapenda kuacha eneo la wazi na wanapenda kuweka maji katika hilo eneo. Nafikiri sijui inasaidia nini, labda pengine mambo ya hali nzuri ya hewa, sehemu kama hii na miti mingi na vitu kama hivyo.
就知道你
Xiao Shang alikuwa ameandaa kitu akamkimbilia, anasema nilijua asubuhi ya leo utakuwa unakimbia jogging.
什么呀？
Ni nini hiki?
看看喽。
Fungua bwana.
神神秘秘的。
Unajifanya mbunifu wewe. Kijana alikuwa ametengeneza supu.
啊，尝尝，
Hii ni supu ya kuku. Ndio, onja basi. Umeniletea supu ya kuku.
嗯，
怎么样？
Unaionaje?
是吧？
Tamu jamani.
老板，你不知道那后待的地方，
Sasa bosi. Hivi na maana haujui kwamba kule jikoni yani kukaa muda wote ni kama vile uko jehanamu.
第一助理的位置
Natamani unirudishe nirudi kuwa msaidizi wako bosi. Lini sasa utanirudisha?
啊！
Hii supu yako ina chumvi. Bosi akatia tena doa supu ya basi tu kutafuta kisingizio.
第一助理，
Wataka kurudi kuwa kama msaidizi wangu kama ilivyokuwa mwanzoni?
看自己表象。
Basi lazima ufanye kazi kwa juhudi.
我都送鸡汤，
Jamani, mpaka nimekuletea mpaka supu ya kuku, unataka juhudi gani tena?
我这可是出卖了色相才换了。
Yaani mimi nimefanya juhudi zote alafu bosi unanifanyia hivi kweli? Umefanya juhudi zote?
好恶心。
Ah, wewe naye bwana, kuna wakati huwezi kuelewa ninachokuambia. Hapo hotelini kwetu unajua kufanya kazi kwa juhudi maana yake nini? Hata hivyo ina ladha nzuri sana.
你要是喜欢，我每天都给你做，好不好？
Umeipenda? Takuwa nakupikia kila siku.
嗯，
啊，
Umesemaje? Hapana, hakuna.
你多喝。
Alikuwa anamaanisha kwamba ni kunywa zaidi. Haya sawa.
以后再做，少放点盐啊。
Sasa usiweke chumvi nyingi tena siku nyingine. Bosi anamchezesha roho yake. Basi kijana anafurahi.
你说毛家湾的老板怎么在 JR 开发布会啊？
Kwa nini bosi wa hoteli hii ya, I mean, restaurant hii ya Moja One anataka kuongea na waandishi wa habari? Waandishi wa habari walikuwa wakijadiliana wao kwa wao kabla ya muhusika mwenyewe ambaye ni mzee anaitwa Ye Kai kukutana nao pale katika basi hii press, mkutano na waandishi wa habari kuanza.
人
Sasa wakawa wanajadili wao kwa wao. Wakati huo basi Yang Li akiwa anazungumza na Xia Yushan, akawa anawajadili watoto wa huyo mzee Ye Kai.
他都是有身份的。
Sema hawa watoto nao.
拉布斯可算想明白喽。
Nafikiri hatimaye baba sasa atakuwa amepata majibu nini anataka kutupatia eh?
出来，咱们爸根本不在话下。
Lakini usije ukakuta anataka kutugeuka.
省着这么多事儿。
没事儿，
Ah, tutamweka kwenye 18 zetu.
欺负我们。
Hakuna mtu anaweza kuthubutu kutucheka tena.
老先生，这边请。
Bosi, ingia upande huu tafadhali. Wakati alipoingia Mr. Ye Kaimo alielekezwa mahali pa kwenda kuketi.
今天把大家请到这
Nimewaita hapa siku ya leo.
里，重要的事情要宣布。
Nahitaji kutangaza jambo muhimu sana.
毛家湾开店已经20，
Restaurant ya Moja One ambayo naimiliki mimi, mnajua kuwa basi imekuwa ikifanya kazi na kufanya maendeleo, I mean imekuwa ikifanikiwa kwa muda mrefu sana.
所以
Nashukuru pia kwa wateja mbalimbali ambao wamekuwa wakinishirikisha, I mean kunisupport. Lakini mke wangu tangu alipofariki nimeamua kufanya maamuzi mbele yenu nyinyi wote mkiwa mnasikiliza na kushuhudia.
我捐赠给关
Naamua sasa kuitoa mali yangu mwenyewe, faida iwe kama ni faida kwa watu wenye wakati mgumu kimaisha.
营养餐，谢。
Hii itakuwa ni kama kurudisha kwa jamii. Asanteni sana. Mzee hakutaka kuacha urithi kwa watoto wake ambao ni kama vile wamekuwa wakorofi. Badala yake basi ameamua ile mali yote ambayo ni mgawa wake unaitwa Moja One Restaurant, ameitoa mali yake yote kwa watoto yatima Kama kurudisha kwa jamii, wanasema give back to society au to community.
出主意。
Sasa watoto wa mzee wakapandisha wazimu. Yaani baba badala ya kutupa urithi anaenda kugawa mali kwa watu ambao hatuwajui.
老先生，
Mzee subiri kidogo. Basi hapa unaona Yang Li pamoja na Sun Shan wakamkimbilia mzee.
已经做了，
Jamani, haya ni maamuzi ambayo mimi nimeyafanya kwa muda mrefu sana.
要等一个日，
Unakumbuka kitu nilichokuambia siku ile? Nakumbuka mzee.
就在今天。
Ndio ambacho nimefanya leo.
今天
Kusema ukweli, siku ya leo
是我和过世太太的结婚纪
ni siku ya kumbukizi ya ndoa yangu mimi pamoja na mke wangu aliyetangulia.
在，
Wale washenzi wawili niligundua kwamba siku zote wamekuwa wakitaka kutuletea shida.
但似乎是，
Mimi na mke wangu wanataka niwape mali yangu kwa nguvu.
所以我要给我太
Kwa hiyo leo nimeamua kumpa mke wangu majibu kwamba mimi nimeamua kitu gani.
原来是这样。
Ah, sawa, nimekuelewa mzee.
是，
Unajua hata hicho ulichosema sikuwa nimeelewa kwa haraka haraka, kumbe hicho ndo ambacho ulikuwa unakusudia.
的，
Kuliko niwape mali yangu wale wapuuzi wawili, ni afadhali nimetangaza mbele ya vyombo vya habari kwamba nimeigawa mali yangu kwa jamii.
我曾经
老先生，做的太对了，
Sawa mzee. Sasa mzee, wewe sasa umefanya maamuzi yako na ninaamini kwamba ulioyafanya ndio ambayo umeyataka.
很
Sisi tunakusupport. Asanteni sana jamani.
晕倒了是吧？
Alafu nimesikia bosi wenu amepata tena ile hali ya kizunguzungu hivi karibuni. Ah, mzee acha utani.
能帮上什么忙呀？
Ni kweli, lakini hata hivyo tumeshampatia huduma ya kwanza. Imekuwa ikimtokea mara kwa mara.
谈了合作，
Na amekuwa akifanya juhudi katika kufanya mikataba na baadhi ya watu.
所以
Sasa kuna mtu alikuja kusaini mkataba hapa na ndio hiyo gari ilimgonga huyo mtu. Hata huyo mtu akaamua aachane na mambo ya kuweka mkataba na sisi.
总
Unamzungumzia huyu jamaa Mr. Yan ambaye anasimamia kampuni ya THE.
是在我们
Sema ndio mzee. Sasa alipata ajali na kidogo ameumia, hajataka tena kuendeleza ule ushirikiano wetu wa kibiashara na yeye. Mr. Yan bwana.
是严总。
Kwani mzee unamfahamu Mr. Yan vizuri? Anasema huyu ni kijana ambaye tumekuwa naye bwana. Ni kijana ambaye namfahamu vizuri.
爱吗？
Sasa lakini hiyo si ni ajali tu ya kawaida. Mwambie asiliweke hili jambo akilini sana.
要是严总有您，
Nafikiri hakika Mr. Yan amekuwa mtu fulani ambaye pengine imemkasirisha tu.
伙子，
Sikiliza kijana wangu, mimi nakuamini sana.
走，又
Na nafikiri bosi wako anatakiwa akuweke wewe karibu. Ana bahati sana ya kuwa na kijana mfanyikazi kama wewe.
走了。
Sasa mimi nitaondoka, sawa? Asanteni sana.
找我什么事儿？
Haya, niwasaidie nini? Jamaa anamwambia mweleze.
是就是，
Ah, ukweli Mr. Ma, Miss Ma, kuna kitu nataka tukwambie.
其实有，
Kule jikoni mambo hayajakaa sawa.
咱肉也根本干不出来，
Sasa tunaona ni vizuri tuongee na wewe utusikie sisi wenyewe tukikwambia.
尤其是后厨，
Kule jikoni hakujakaa sawa Miss Ma.
从上层到下层。
Kusema ukweli kule kila mtu anajiona yeye ndio yeye.
马总，
嗯，
Miss Ma, una mawazo sana, unafikiria nini?
你不给点反应，他们可是要把好货拿出去卖的。
Unaona kama watu wanachukua vitu vyako ambavyo wanavinunua kwa gharama, wanaenda kuuza pesa zao wanazotaka, alafu wanaifilisi hii kampuni, hii hoteli.
所以才会造
Ndio maana tumekwamia hapa. Mimi najua kwamba uko nini kinachoendelea.
要的是证据，
Isipokuwa jamani, nahitaji ushahidi.
就能够查到。
Nisipopata ushahidi unaoeleweka, siwezi kulichukulia hili jambo hatua kwa haraka. Kwa mfano ile cheese ulioniletea, mimi tayari najua vitu vinavyoendelea.
只要去找就可以准。
Kama mimi nikienda huko siwezi kupata majibu haraka, wanajua mimi ni bosi wao.
你就是才让我去。
Sasa nimekuelewa. Ndio maana ukanihitaji mimi niweko kule ili niweze kuchunguza. Bosi akasema ndio.
夏哥是您的人，这谁都知道。
Sasa ndio hivyo brother Shia, wewe unafanya kazi nzuri, endelea kuchunguza umletee bosi majibu hapa.
但是我们现在已经尽量在疏
Na ndio maana pia nimejaribu kwa kadri niwezavyo nimtoe hapa karibu na mimi aende huko kuchunguza.
这证明什么？这
Si unaona sasa, kumbe bosi wako anajua anachofanya, lakini wewe ndio ulikuwa uelewi. Yaani wewe kila siku unataka tu kurudi huko ofisini.
也对，
Fanya juhudi bwana. Sasa imeniingia akilini hata mimi.
我
Sasa na wewe nenda kule jikoni kidogo.
去换汤
Unataka tena mpaka unibadilishe jina niwe chef? Wewe unataka ukae huku ili iweje?
法呢？
Kuna wazo nataka niwapatie.
什么办法？
Wazo gani?
快说。
Kijana akaanza kufunguka.
李涛不是挺好？
Nilikuwa nafikiria labda pengine Li Tao, yule chef ambaye amemletea chini, labda pengine anakupenda yule jamaa, atakuwa naye sio wa kawaida. Basi hebu ondoka, unaongea ushenzi wako, ondoka haraka. Basi Xia Yuxing akamfukuza.
有件事情想跟您商量一下，
Ningependa kujadili jambo muhimu sana na wewe.
就是 和他的夫人。
Jambo gani? Leo ni siku ya kumbukizi ya kuoana. Yeye yule jamaa, yule mzee wetu ye Kaimo pamoja na mkewe aliyetangulia mbele za haki. Unadhani tunaweza kuandaa kitu tukamfanyia surprise? Bosi akasema hilo limepita.
兵去办了。
不过呢，
Nitamwambia Yuan Bin kuandaa kitu.
打一下。
Kama ikiwezekana, hebu na wewe umsaidie. Yaani mawazo yako na ya kwangu yameendana kabisa.
老爷子的行为让
Lakini kuhusiana na hali ambayo amekuwa akionyesha huyu mzee, mabadiliko yake ya kiafya na mambo kama hayo, inaonekana wazi kwamba huyu mzee atakuwa ametokea kumpenda sana mke wake na amepata kuwa mpweke baada ya mke wake kufariki.
儿子又那么行为却让我觉得他的内心很……
Kila kitu ulichonieleza na alichosema leo, unajua kwa nini amefanya
你说这是为什么？
境界
hivyo? Nafikiri ni moyo wake tu yule mzee.
决定着幸福的多。
Wakati mwingine baadhi ya watu wanapata furaha kulingana na matukio au matendo anayoamua kuchagua kuyafanya.
老先生有他自己爱，
Atakuwa anampenda sana mke wake yule mzee.
他只要想到自己的夫人，
Mara zote inaonekana anamfikiria na kumwaza sana.
不孝，
Sasa kulingana na kwamba watoto wake wameonyesha utovu wa nidhamu, ndio maana maamuzi ya huyu mzee yamekuwa magumu kiasi hicho.
用的境界得到提升。
Basi tumwache huyu mzee afanye kile anachotaka. Nafikiri inaeleweka. Hatimaye tunakuwa tumemaliza episode ya 38 kwa jinsi hiyo, mtazamaji. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na nina YouTube channel inaitwa pia hivyo hivyo. Nafikiri wote mnaifahamu, Michael Lukindo Mr Informer. Nenda kwenye YouTube channel yangu hapo basi ya Michael Lukindo Mr Informer, subscribe pale, bofya kengele pia. Ninakwenda kuanzisha utaratibu wa simulizi. Sahau kuhusiana na kutafsiri pia. Nakwenda kuanzisha utaratibu wa simulizi za tamthilia za kuvutia kabisa. Simulizi za visa vya kuvutia kabisa. Visa hivi mtazamaji nakwenda kuvisimulia, nitakuwa nakuwa live. Kwa hiyo nyinyi wote mtakuwa na uwezo wa kucomment live. Tutakuwa tuna chat live nikiwa mnaniona kabisa mimi mwenyewe nikisimulia visa hivyo ama tamthilia ambazo basi nitakuwa nazisimulia live kabisa. Asante sana kwa kufuatilia pia channel yangu nyingine ya YouTube ambayo inaitwa ya Lukindo. Nafikiri wote mnaifahamu channel hiyo. Kwa yule ambaye haifahamu basi fika katika YouTube, andika ya Lukindo. Utaipata channel yangu ya YouTube hiyo ambayo sasa ndio imebeba jukumu la kuweka tamthilia za kutafsiri, lakini vile vile basi imebeba jukumu zito la kuhakikisha kwamba nawawekea pia tamthilia mbalimbali ambazo nimezifanyia recap. Kwa hivyo basi mtazamaji, hebu usicheze mbali, hakikisha unakuwa sambamba nami mpaka hapo tutakapokuwa basi tunakuwa tunafika tamati katika kazi zetu. Ukizingatia ya Lukindo na Michael Lukindo Mr Informer zote ni channel za mtu mmoja, yani mimi mwenyewe. Basi mtazamaji, nataka upate raha, ndio maana nakufahamisha ni wapi ukienda burudani itakuwa iko hapo muda wote wakati wote. Basi tutaendelea na tamthilia yetu ya Love is Fate kama kawaida. Kumbuka tu ya kwamba sasa tumefika katika episode ya 38. Na basi itafuata episode ya 39. Wakati wowote mtazamaji, mimi niko sambamba na wewe. Hakikisha tu kwamba basi hapa pia utaweka comment yako. Mimi nitaendelea kuwa nawe sambamba mpaka tufike mwisho wa tamthilia hii. Ni baada ya maoni yenu wengi kwamba basi DJ maliza, maliza, weka mpaka mwisho. Love is Fate ni tamu sana, na mimi basi nimewasikiliza na ndio sasa burudani nawaletea kwa jinsi hii. Karibuni sana tena kwa mara nyingine, tukutane kwenye episode inayofuata.